Leo basi nikukabidhi mchele kilo 100 ili wafungwa waweze kula sikukuu ya mwaka mpya, pamoja shilingi 100,000 ili uweze kuanua nyama hata kama ni kilo kidogo, ili mradi wote tusherekee kwa pamoja. Na wafungwa nao ni wananchi. Ndio maana leo nimekuja na nimewasikiliza. Yale ambayo nimeyapata yatakwenda kwenye utaratibu wa serikali ulivyo, ili kuhakikisha kwamba kero zao zinatatuliwa. Lakini niwapongeze sana na nyinyi mkuu wa gereza pamoja na wasaidizi wako wote. Wafungwa sio rahisi kuwapongeza ninyi, lakini leo wafungwa wamewapongeza kwamba ninyi ni watu wazuri sana. Ninyi mmeletwa hapa kwa wakati na nyinyi mnashirikiana nao na wanawapenda sana. Kwa kweli sio rahisi wafungwa kuwapongeza mkuu wa gereza pamoja na maaskari wa gereza, kwa sababu magereza yaliyo mengi yanatesa wafungwa. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki sana, na nyinyi endeleeni kutimiza wajibu wenu kama ambavyo mmekusudia. Serikali imewaleta hapa si kwa bahati mbaya, lakini kwa ajili ya kufanya kazi na kuisaidia serikali. Ninajua mnaishi kwenye mazingira magumu sana, mmenieleza, lakini na nyuma kule pia mlikuwa na mpango wa ujenzi wa zahanati yenu, na ninashukuru Mungu kwamba mmefikia hatua ya lenta, na hii nayo tutaipeleka kwenye bajeti zetu za serikali pamoja na bajeti za halmashauri ili kuhakikisha kwamba zahanati hiyo tunaikamilisha. Nilichangia mifuko 50 kipindi hicho, lakini leo nimevutiwa sana na ninyi kuamua kuisaidia serikali kwamba nyumba zenu ni mbaya, mnaishi kwenye mazingira mabovu sana, lakini kazi ya ujenzi wa nyumba za watumishi ni ya serikali. Lakini tunajua serikali ina mambo mengi. Mheshimiwa Rais anashughulika na miradi mbalimbali ya kimkakati ya kuleta uchumi, ya kuboresha huduma za wananchi. Tunaamini kwamba sio mambo yote yanaweza kusaidiwa ya serikali ikayamaliza. Lakini kwa hatua ambayo nyinyi mmeifanya ya kujitolea fedha zenu kidogo kidogo kutoka kwenye mishahara yenu kuanza kufyatua tofali, na sasa mna tofali 4,000 ili mjenge nyumba zenu, mmeisaidia serikali pakubwa sana. Hili naomba niwahakikishie kwamba nitalipeleka serikalini kuona, nieleze serikali hatua ambayo mmeifikia, na mimi naunga mkono kazi nzuri sana mlioifanya maaskari magereza, na mimi nitawapa mifuko 100 itakuja hapa haraka sana ili muweze kuendelea na ujenzi huo. Na serikali naamini kwamba, na nitachochea namna ya kumleta hata Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola naye afike mahali hapa aweze kuona juhudi hizi. Lakini nimeona changamoto za jiko pamoja na gereza hili limejengwa miaka mingi, halikupigwa hata plasta wala rangi. Na basi mniletee mchanganuo wa gharama ili tuzipeleke kwenye utaratibu wa kawaida wa serikali pamoja na wadau mbalimbali tuweze kusaidiwa, kwa sababu jiko ni jambo muhimu sana. Na tunaamini wafungwa wameeleza mambo mengi kama ambavyo nimesikia kingamuzi. Kingamuzi nitatafuta utaratibu, nitakuletea fedha ili uweze kununua kingamuzi, waweze kuangalia chaneli mbalimbali. Na mashine za kunyolea nazo nitakuletea mashine 2, itakuja haraka sana. Yako mambo mengi, lakini naamini kwamba kwa haya machache tuanze nayo. Maamiko ya wafungwa tutafikisha mahala pake, na naamini kwamba yatafanyiwa kazi, na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Mimi nikupongeze sana kwa jitihada zako unazoendelea kufanya katika wilaya hii ya Magu, na kama gereza hujaliacha peke yake. Nashukuru sana kipindi ninapokuwa nawasiliana na wewe, kama nilivyokuwa naongea, hujawahi nikatia simu wala hata ile kuacha tu kupokea, hata kama uko bungeni. Mimi kwa hilo nakupongeza sana mheshimiwa. Pia nichukue nafasi hii kukushukuru, mchele kilo 100 nimepokea, ambao tayari kwa ajili ya wananchi kesho, ambao ndio wafungwa na mahabusu watakula kesho, na kuhakikishia tarehe 1 asubuhi. Na fedha hii shilingi 100,000 nitanunua nyama kama ulivyoelekeza. Nikushukuru kwa jitihada zako za kutuunga mkono kwa ajili ya ujenzi wa nyumba.
Za maafisa na askari wa gereza Magu ambao kama ulivyoona kweli makazi yetu sio mazuri, na tayari tumeshaanza kufyatua tofali. Mpaka leo tuna tofali 4265 kwa juhudi zetu wenyewe kutoka kwenye mishahara yetu wenyewe kwa ajili ya makazi bora ya nyumba za serikali. Nyumba hizi sio kwamba tutaishi sisi milele, hapana. Tutaondoka hapa, tutaenda vituo vingine na vituo vingine na vituo vingine, lakini nyumba zitaendelea kubaki Magu. Hivyo nichukue nafasi hii kukushukuru kwa jitihada ulizozifanya za kutuunga mkono kwa mifuko 100 ya simenti, kitu ambacho ni kikubwa sana mheshimiwa. Kwa upande wa wafungwa ni kushukuru kwa jitihada ulizozifanya kunisaidia hizo mashine mbili za kunyolea. Ni kweli tatizo limekuwa ni kubwa, hasa upande wa kunyoa. Nyembe mpaka saizi hatuzitumii ni kwa sababu ya sababu za kiusalama, lakini kwa kuwa umeliona hilo na umelizia kutupatia mashine mbili, mimi nakupongeza sana mheshimiwa. Pia nikupongeze tena kwa fedha hizo ambazo umesema utafuatilia kwa ajili ya ukarabati wa gereza. Ni kweli gereza lina muda mrefu limejengwa tangu miaka ya 90, lakini lilijengwa halikukamilishwa kwa sababu ya uharaka wa matumizi ya wakati ule. Lilivyokamilika tu kujengwa, lao kuna uwezekano wa kukaa wafungwa na mahabusu wakaanza kutumia. Na ni kweli lina nyufa zimeanza, kwa kuwa tayari umeshaliona hilo na umeahidi kutusaidia, mimi na hilo nashukuru sana mheshimiwa.